Rosa Ree. Rosa Ree bwana leo ameingia kwenye trending baada ya kukaa kimya kwa muda mrefu sana, na inasemekana bwana ndugu yetu alikuwa ni mjamzito na aliweka siri hiyo kwa muda mrefu sana watu wasijue, lakini lililo kubwa zaidi bwana, Rosa Ree aliweza kuificha siri hiyo hata kwa wasanii wenzake hawakuweza kujua kwamba yeye alikuwa mjamzito. Sasa watu wakazungumza maneno mengi sana na kumtania na kusema kwamba Rosa Ree bwana apewe siri za nchi azifiche, lakini pia hata kama unataka kutunza siri zako umpe yeye na sio Baba Levo ama Mwijaku. Hii hatari sana hii. Haya Rosa Ree, tuambie bwana, wewe ni mkali wa kuficha siri.
Kwenye mitandao tunaonyesha kile kitu ambacho tunataka kionekane. Sio vitu vyote ambavyo tunavitangaza na kuviweka nje wazi. Kwa hiyo kiufupi mimi nilitaka ni experience ile hali ya kwenye ujauzito mpaka kuitwa mama na kumlea mwanangu kidogo nikiwa mwenyewe privately, kwa sababu pia kwenye mitandao kuna mawazo ya watu wengi sana dunia nzima. Mtu yeyote anaweza akacomment kitu chochote kuhusiana na wewe. Nasemaga social media imewapa watu, imeweza kuwapa watu nguvu kwenye opinion zao. So mtu anaweza akaingia pale kwenye comment section akasema hata kitu ambacho sio cha kweli ama akasema nini. So kiufupi mimi nilikuwa nataka tu privacy ya kuweza kufanya. Serikali ikupe siri zake uzihifadhi. Haina noma, I'm here. Msiri wa serikali, msiri. Yaani ukihisi kama siri zako zinakuzidi, zilete kwangu, I got you. Yeah.
Safi, hongera.
Asante.
Na kuna namna ambavyo umepungua uzito, ni kilo ngapi kutoka uzito wako halisi uliokuwepo? Na kuna wakati ulinenepa zaidi, tunaona zile picha.
Niliongezeka kweli, nifutuka. 20 na kilo zimepungua karibia 20 na kama 25 hivi zimepungua. Yeah.
Sasa hivi una kilo ngapi na una mpango wa kupandisha kilo zako kama umejikubali, umejipata?
I'm happy. Kiukweli sio rahisi kupunguza kilo baada ya kujifungua. Watu wengine wanafutukaga wanakuwa zaidi ya walivyokuwa wakiwa wajawazito, lakini mimi nimepambana, nimekula vizuri, naenda gym sana, lakini pia mtu wangu yuko vizuri na yeye pia. So nilikuwa na kilo 70 na kitu, sasa hivi na 46 na 7 I think. 46 na kitu point kitu. Yeah.
Una enjoy fresh, sio?
Fresh.
Sasa kwenye moja kati ya ngoma ambazo Rosa Ree ameziachia bwana, kuna punchline bwana anasikika akisema kwamba unakuta mtu ana bwana, kumbe huyo bwana na yeye ana bwana wake. Sasa walimwengu wakawa wameenda mbali zaidi na kusema kwamba kwenye hiyo punchline atakuwa amemuimba aliyekuwa mpenzi wake ambaye ndiye amezaa naye. So ukweli ni nini kuhusiana na punchline hiyo? Huyu hapo Rosa Ree.
Kwanza kwenye sanaa tunaimba mambo mengi sana. Ni mambo mengi ambayo naweza nikawa nimeimba, lakini naangalia pia vitu halisi ambavyo vinaendelea kwenye jamii. Naweka experience za watu wengi. Kwa hiyo kuna vitu vingine naweza nikawa nimeviona hata kwa jirani nikasema mtu fulani alipitia kitu fulani unajua, na ikaweza kumgusa mtu. Hata ile line au punchline nyingine ambazo ninazo zinakuwa zinawagusa watu kwa sababu na wao wanakuwa wamepitia kitu ambacho kiko kama hicho au kama sio ni hicho hicho basi. Kwa hiyo kiufupi kwenye maisha lazima ukipitia maisha lazima uexperience mambo mengi, na ndio naweza nikasema na mimi experience yangu imekuwa ni nzito, lakini ndio maana tunakuwa tunasema kumbe sisi ni wababe. Kumbe kweli maisha yanaweza yakakupiga hivi na wewe ukaweza kudili nayo hivi. Kwa hiyo yeah, it's life.
Ni kama ka content fulani kagumu kukaoji kwa sababu hata serikali akasupport, lakini staki, ila watu wanahusisha direct punchline na maisha yako, kwa maana pengine uko na mpenzi lakini mpenzi ana mpenzi wake na ni waki, umeona bwana. Kwa hiyo pole by the way. So inakuwaje? Yaani mimi kwanza kuna kitu sielewi, ndo huyu baba mtoto alikuwa mwingine, yani
Mimi kwanza mtoto wangu sitaki kumzungumzia sana. Kile kitu ambacho nitataka kuweka pale, nitakiweka pale ambapo niko tayari, au nikiamua nisikiweke wazi basi wala Mwenyezi Mungu ndo anapanga. Lakini yeye sitaki kumzungumzia sana. Ila tukirudi pale kwenye mziki, kama nilivyosema, ni experience nyingi ambazo nimeziweka pamoja.
Na pia experience zangu zipo kwenye mziki wangu sana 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 sana. Kwa hiyo watu wakitaka kujua labda Rosa Ree sasa hivi anafikiria kitu gani, wasikilize ngoma ambayo nimeitoa. Watajua. Yaani mimi am an open book. Yaani niko wazi kabisa. Ni kitabu kiko wazi. Unaweza ukasoma, ukajua, ukafahamu kitu gani Rosa Ree anakuwa anafikiria, kitu gani ana experience sasa hivi yuko kwenye hali gani. Utajua wangu.
Sawa, na ndo tunajua na ndio maana tuna discuss kupitia muziki wako.
Yeah.
Ukafuta na picha zote ili hata yule jamaa pia asiwepo. Ni kweli mmeachana na baba mtoto wako?
Sasa baba mtoto wangu tena jamani, tumerudi tena due.
No, umesema hutaki kumdiscuss mtoto.
To discuss amen. To discuss amen.
Mtoto ndo hatuwezi kumdiscuss mtoto hapa.
To discuss amen. Yaani ukileta tu mada ukasema mtoto ime tu discuss.
Namzungumzia baba mtoto.
Umesema nani?
Baba, tuishie baba basi.
Sasa baba yangu anaitwa Robert Iwole. Anakaa Kilimanjaro. Mzazi.
Shtuka. Rosa yuko single. Licha ni mother,
Badilisha mada, due, badilisha mada.
single mother, single mother.
President of single mothers. Rais wa masingle mother. Nishakwambia ambazo sio za kuzungumzia. Ukiwa tayari niletee siri zako, nitazificha.
Si boyfriend wako mbona umeshindwa kuificha?
Mimi sina boyfriend.
Aliyekuwa.
Boyfriend wangu Yesu. Bwana Yesu Kristo ananipenda, na kama hata wewe mwenyewe ukiniangalia unaona ananitunza. Niko poa. I'm happy. Yeah.
Na ndio inavyokuwaga hivyo watu wakishaumizwa, wakishatendwa.
Namba. Namba
Lakini pia bwana, tunafahamu kwamba Rosa Ree ana new hit ambayo inaitwa Amen, ambapo wimbo huo bwana ni kati ya ngoma ambayo inapendwa sana na ni wimbo fulani hivi wa kuinspire watu, ni wimbo wa kumotivate watu, umeelewa eh? Ngoma ambayo inapendwa sana kwa sasa hivi. Sasa anajibu juu ya wimbo huo ambao unaonekana kupendwa zaidi na familia yake pia, akiwepo mama yake mzazi, na hii ni baada ya mama yake mzazi kuonekana akiwa anacheza wimbo huo. Huyu hapa Rosa Ree akizungumzia kuhusiana na hilo pia.
mimi siko kwa ajili ya kuhakikisha au kuweza kuziweka sawa hisia za watu. Watu waishi maisha yao, mimi niishi maisha yangu. Kiufupi kitu ambacho anakiona mimi ni halisi kwenye maisha. Mimi napenda kuishi maisha halisi. Maisha yangu ndio yalivyo. Familia yangu imenisupport tangia hata sijazaliwa. Wamenijua na wamenipenda na wakanisupport mpaka nimefika sehemu ambayo nimefika. Kwa hiyo kitu ambacho naonaga ni cha thamani kubwa kwenye maisha yangu ni upendo na amani ambao naipata kwangu mimi, kwa familia yangu, na support ambao naipata pia kwa familia yangu. Hicho ndo kitu siwezi nikalipia kwa fedha, siwezi nikasema kwamba mimi ni, yani hata pale ambapo nasema leo najisikia niko hivi, naona bado mimi ni tajiri, nina kitu kikubwa sana ambacho hakinunuliki kwa pesa. Kwa hiyo kiufupi, yani hiyo ndo maisha yangu halisi, na watu kama wakiiona, wakienjoy, wakifurahia, na mimi nafurahi pia. So yeah.
Ukiacha mama ambaye ana support kabisa, amen, naona inaenda vizuri na nimemwona ndo kati ya watu ambao wameshiriki kwenye clip nyingi zaidi. Hao wengine ni wakina nani?
Kuna dada zangu, dada zangu, mi mama, dada zangu, watoto wetu. Yeah, tuna enjoy. Yeah, tunashukuru Mungu kwa sababu amen ni ngoma ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba sio kila saa yani ukiwa unapitia kitu fulani au jambo fulani nzito ukasema kwamba mimi jamani umeshinda hapo unashika tama, lakini lazima ukae ukaangalia kwamba ni mambo mangapi Mungu amenibariki nayo. Ni kuna hiki na hiki na hiki na kipo kwenye maisha yangu. Kwa hiyo na mimi pia nakaaga nasema unajua nini, kuna A, C, D weza ushuhuda ambao wao wenyewe wameweza kubarikiwa katika maisha yao.
Na hiyo ndo sababu ambao sisi wasanii tunafanya sanaa. Hatufanyi sanaa kwa sababu tu tumepewa vipaji, lakini tunafanya sanaa pia kuwagusa watu, na ukiona kitu umefanya kwenye maisha yake, basi unafurahi, unajisikia faraja kwamba kuna kitu kikubwa kizuri nakifanya kwenye jamii. Kwa hiyo mapokezi ni mazuri na nimefurahi kuona hicho.
Mashabiki zako unaambia nini? Ngoma liko kwenye digital platform zote now.
Yeah, ipo kila sehemu kwenye digital platform zote. Yaani nazungumzia Boomplay, Audiomack, Deezer, Apple Music, every mtandao yoyote ambao unaijua, ukiingia pale ukiandika Rosa Ree Amen utaikuta. Lakini pia TikTok kule tunacheza kule pia Amen. So yeah, tuambie ni namna gani Mungu ameweza kukubariki na wewe.